'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. And I just can't.
Yo, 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 what's up, my good people? It's an amazing morning, manze. From Embu, I think. Ah, no, no, not Embu. Tharaka Nithi County. I think tumepita Embu ndo tukaingia Tharaka Nithi. Kuna mtoto tulikuwa tumeleta shule ingie manze kama fresha akuja asome some. And then sasa nikiwa huko something crossed my mind. Unajua this is Chuka University, so tuko Chuka. Na from my researches nimekuwa nikifanya, I usually know that the tallest tree in the country ama the third tallest tree in Africa, I'm not sure, unaweza Google, inakuanga Chuka. Na nimeangalia kwa maps mbio mbio nikiwa hapa Chuka University ni 8 minutes away. So I want to take you guys tuende tuone, sijui kama ilianguka kitambo ama bado iko, but mi najuanga iko Chuka. 8 minutes away si mbali, nimeona haidhuru, wacha nifike niende ni adventure na pia nipenye wasee content safi manze. Wacha tu tutoke tufike manze. Yo, yo guys. So manze, hii mti iko mbali na Chuka University. Nimedrive tu kiasi. Shafika hapa, map inaniambia niingie mahali fulani hapo siwezi ingia na gari. So nimepata mzae fulani hapa, tushaelewana, ako sawa. Amesema tuache gari hapa, atanipeleka mpaka huko. Yo guys, let's go and see the tallest tree in Kenya. Yo, nataka nione venye inakaa. Tayari nishaiona venye ina stand out hapa from hii town. From hii town unaweza iona from a distance tayari. Kubwa vizi. Jamaa ananiambia yeye tayari ashazaliwa akaiona hapa, na wenye walikuwa hapa walizaliwa wakaiona hapa. Let's go and see.
Hiyo hata ukiwa mbali unaweza iona, hata huko kunaitwa Kama, kuna mti ingine iko hapo chini inaitwa Kama.
Unaionea from huko.
Eh.
Ndio hiyo. Tushaacha beast mode pale. Sasa tuteremke. Twende tu. Haina shida. Acha tuende tukaone hii mti refu bana. Oh. Hoteli ziko wapi huku juu?
Eh, ziko huku juu.
Sawa, mimi hata sijaiona miti za avocado zikiwa zinamea hivi mingi ati.
Ah, kutoka hapa mpaka kwenda huko kwetu kwa shamba huko. Ni makondofia peke yake. Ama miti tu, hata ni kwa vile mashamba yanauzwa, wengi utapata ndio maota mtu akuita hiyo miti.
Oh.
Mtu akiwa na pointi kama 10 hivi, pointi kama 20, anauza 10, 10 nyingine anajenga nyumba.
Oh.
Ni mti inaitangwa Mutunguru, tulikuta ikiwa inaitwa hivyo tu.
Oh, so hii area tayari ikaitwa hivi.
Sasa hii area ni area ya Mutunguruni.
Ah.
Eh.
Na Mtunguru yenyewe ndo ile pale.
Mtunguruni area. Na Mtunguruni ndio iko pale.
You know the world is beautiful, so beautiful. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. And I just can't hide how I feel about you. Nothing can take that away. 'Cause you make the world so beautiful, so beautiful.
I mean, tallest tree in Kenya and the third tallest in Africa. This is Mtunguru tree in Mtunguruni village, Tharaka Nithi County, Chuka. Huu mti manzee, venye mnaona hivi uko 3 meters, 3 meters is circumference, I mean. Ukianza kuzunguka hapo. Ni mti kubwa, kwenda juu ni 85 meters. Hiyo ni above 200 feet manzee. Hii mti tulikuwa naambiwa na ule mzee kwa soko yao huko, bado wanaweza iona from a distance. Kama unajua kwenye iko, hata ukue mbali ya wapi, unaweza ona tu venye ime stand out kwa hizo miti zingine. It's over 200 years old. Hata before hata grandfather yako amue kuzaliwa, hii mti ilikuwa ina exist, and it was still used by the elders. Walikuwa wanakuja hapa surround manzee, wanapanga panga maplans hapa kwa hizi village. Ona manzee, miti kaa hizi ndo zinatuonyesha the endurance of a certain place. Just imagine 200 years hii mti ina exist na bado inamea, haijawahi anguka. Ha? Tangu hizo maenzi ikitumiwa na mababu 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 wakikuja hapo wakipanga mipango. Unaona hizo maenzi za kina Mau Mau, nimeona hadi iko na shimo on the back of the tree, shimo yenye hata mtu anaweza ingia. So basically you can see watu walikuwa wanatumia mti bado kujificha back in the days. I'm so happy manze, I just met this landmark. So you can see that's the usual height kutoka chini, and there is Mtunguruni tree. Hii ndio ile content na wish ungekuwa na drone, but you know what, subscribe manze, ndo tufike hizo levels, au sio? So wacha nijaribu kuzunguka kiasi, bado niwaonyeshe hii shimo venye inakaa. Hey, hii ni kama keja ya mtu bana. I hope hakuna wanyama.
Kuna shimo.
Unajua exploring is all about find out. Cheki hapa ndo ndani manze. I'm inside the tree. Na hii inakaa place hata mtu anaweza lala wallahi. And just come here, have a drink na utulie bana. Yenyewe hii ni perfect place. A perfect hiding place. Kwanza back in the days, unaweza imagine hapa ikiwa wale colonialists wanapita hapo ma area. Na niko na mkuki. Ha! Inaitwa Mtunguru tree. But hii shimo ni kubwa. You guys should come to Chuka and experience this. Before niende, nataka muone how long it can take to go round the tree.
'Cause you know the world is beautiful, so beautiful.
Natembea.
'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. And I just can't hide how I feel about you. Nothing can take that away. 'Cause you make
So, this is not your ordinary tree. Hii mti ni mzito bana na ni refu vibaya sana. Acha turudi Nairobi yo. Peace out.